Hatukuangi wengi, kanisa yetu inatoshana tu hivi. Na mahali tumefikia, wacha niwaambie wapendwa, mahali tumefikia, msiwe na wasiwasi wala kitu chochote ya kwamba oh, wapi watu wengine. Mahali tumefikia, kanisa si wingi wa watu. Mnanipata?
Eh.
Kanisa si wingi wa watu. Kanisa is the quality of the people you have.
Amen.
Mnanipata? Tunaweza kuwa tuko wengi hadi tumefika huko mwisho, lakini by the end of the day hakuna kitu mnapata. Mimi pale mahali nashiriki tunakuanga members, nafikiria tunaweza fika 20. Saa ingine wanakuja watu 10, ukiongeza na watoto wanafika 15. Na tunachapa injili siku mzima. So neno la Mungu haliendi na wingi wa watu, linaenda na the quality of people you have. Unaweza kuwa na watu wengi lakini hawako tayari kulisikiza neno. Naam. Hebu tumshukuru Mungu ili tukaweza kupata funzo la dakika kama kidogo tu hivi, alafu tutaweza kuona yale ambayo tutapata. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali patakatifu juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje na utakalo litendeke. Sisi ni wenye dhambi na hatufai machoni pako, lakini kwa sababu ya neema na wingi wa msamaha ulio nao, tumekuja kwako ili ukaweze kutupa msamaha wa dhambi. Zaidi ya yote Baba, ukatupe kibali ili tukaweze kufaa machoni pako. Katika wakati huu tunaenda kulizungumza neno lako. Sisi kamwe hatukuwepo lilipokuwa likiandikwa, lakini tukiwa na Roho wako Mtakatifu tuko na imani ya kwamba atatuwezesha ili tuweze kulielewa zaidi na hata zaidi. Njoo unene nasi kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru.
Amen.
Amina. Hebu niwaambie hivi. Hebu nianze kwa kuwauliza swali. Tuko pamoja? Kwa nini mmekuja hapa? Eh? Hamko na kazi ingine ya kufanya?
Tulikuwa nayo tukawacha.
Hebu mmoja niambie. Ndio ndugu yangu pale nyuma ukaweza kuniambia. Kwa nini umekuja hapa?
Tumekuja kumwabudu Mungu.
Na mwingine? Katika good, utaniambia baadaye. Katika hata wakati wa Yesu kuna makundi matatu ya watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Kuna wale ambao walikuwa wanamfuata Yesu ili wakaweza kusikiza kutoka kwake. Unanipata?
Amen.
Kikundi cha pili ya wale watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu, kuna wale walikuwa wanamfuata ili wakamtege, wakapate vijisababu ambazo watazitumia ili wakamtege na kumpata Yesu kwenye makosa. Unapatana? Na kikundi cha tatu, kuna wale ambao hawakuwa na kazi nyingine, walikuwa na time kwa sababu Yesu alikuwa anajua yeye ni mkate wa uzima na ako na uwezo wa kuwalisha. So alikuwa anatembea na wao. Walikuwa wanatembea tembea hapo karibu, walikuwa wanatembea tembea ili Yesu wakifika ile wakati wa mlo, Yesu akaweza kuwapa kile ambacho wanaweza kula. So hata kwa wakati huu uwe na sababu ya kufika kanisani. Tuko pamoja? Tuwe na sababu ya kufika kanisani.
Amen.
Tusije tu hapa kwa sababu hatukuwa na kazi ya kufanya. Tuko na kazi mingi ya kufanya, lakini je, wewe ujitume na ujiachilie, ukayaache yote ukamfuata Yesu.
Amen.
Yesu anamuuliza yule kijana mtajiri. Anauliza Yesu, je, nitafanya nini nipate ufalme wa mbinguni? Anauliza, unazijua sheria? Amezijua tangu utotoni.
Lakini that boy lacked the love, hakuwa na upendo.
Amen.
So Yesu alipomwambia, "Chukua vyote ulivyo navyo ukaviuze upee wale maskini, wale ambao hawana, ili unifuate." Jamaa akaangalia akasema, "Niache hizo zote na venye nimezitafuta hizo kwa muda mrefu." Huyo jamaa akasema, "Wacha ifanye nini? Wacha ikae. Wacha tuache vyote, hii vitu zote za dunia zitapita, wapendwa. Hakuna kitu itabaki. Lakini neno la Mungu litafanya nini?
Dumu milele.
Litadumu milele. Sisi wanadamu tukiangalia kisa cha Musa tunapata kujua ya kwamba tunajiuliza, je, hii kazi yote ambayo Mungu aliyompa Musa kuwaokoa wana wa Israeli, mbona Musa hakufika Kanaani? Wapendwa, mbona Musa hakufika Kanaani? Lakini tunaona ya kwamba saa ingine tunamhukumu Mungu, tunasema hapana, Mungu, kama wewe unapenda watu wako, usingeruhusu tu Musa afike Kanaani kwa sababu umemtumia kwa muda mrefu. Lakini hatukujua ya kwamba ile tu yenye ya hapa sisi tu macho ya binadamu tuliangalia hii ya hapa duniani, lakini Mungu aliweza hata Mungu mwenyewe ndiye alimtengenezea kaburi Musa, na kwa wale watu ambao tutakuta huko mbinguni wa kwanza ni Musa.
Amen.
So wewe unajitahidi, unafikiria ya kwamba wacha tu nijitahidi nipate hiki, haujui yale ambayo Mungu anakupangia. Ndio maana kila wakati nashinda nikihimiza watu ya kwamba kila wakati kwa ukimuomba Mungu mapenzi yake yatendeke.
Amen.
Kwa kuwa mapenzi yako wewe mwenyewe yakitendeka, ni ya muda, lakini ya Mungu ni ya kudumu milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niwape sababu kama tano hivi za kwa nini tuko hapa, alafu tutaweza kusoma fungu mbili tatu hapo, alafu tuwe tumemaliza. Sipendangi kuhubiri muda mrefu kwa sababu masaa nayo mnachoka kidogo tu, mtaweza kushiba. No. So tukaweza kuangalia, nikiendelea kuitafuta hapa kitabu cha Genesis chapter 6 verse 8.
Genesis.
Genesis chapter 6 verse 8, niangalie tafadhali.
Niko hapa.
Fungua tu uweke kidole hapo kidogo. Hii mitandao nao saa ingine inaweza kufrustrate. Okay, tukaweza kusoma ile fungu ya Genesis chapter 6 verse 8 inasema aje, mtumishi?
Nasema, "But Noah found grace in the eyes of the Lord."
Naam. Twende pamoja. But Noah
But Noah found grace
But Noah find grace
in the eyes of the Lord.
In the eyes of the Kuna venye kila mtu anaweza tafsiri hilo neno, lakini mimi kivyangu naweza sema ya kwamba Noah alipata kupendelewa machoni pa Mungu.
Lord. Amen.
So nami katika nilipokuwa natengeneza hilo fundisho la wakati huu, niliweza kusema ya kwamba the favor of the Lord.
Amen.
So hebu kila mtu tukitoka hapa na tulipo hapa tuwe tukisema ya kwamba Mungu akaweze kutupendelea.
Amen.
Mungu akiweza kukupendelea, hakuna kitu ambacho kitaweza kukutetemesha.
Amen.
Mungu aliweza kumpendelea Yakobo hata wakati wa kuzaliwa. Kama hujasoma Biblia yako, ende ukasome vizuri. Hao mandugu wawili Yakobo na Esau walizaliwa wakiwa mapacha. But kulikuwa na mvutano hapo kwa wale ambao wamesoma soma hizi vitabu za roho ya unabii na hizi vitabu ambazo zimeandikwa na hao watumishi wa Mungu, inasema ya kwamba kulikuwa na struggle. Lakini huyu ya Esau akaweza kumshinda Yakobo akatoka wa kwanza.
So Esau alikuwa anaonekana firstborn kwa sababu walikuwa mapacha, lakini yeye ndiye alitoka wa kwanza. Mama yule mtoto mwenye ametoka wa kwanza, huyo ndo anakuanga mkubwa hata kama ni mapacha, si ndivyo? Naam. So lakini ikaendelea hivyo, ikawa ni mpango wa Mungu ya kwamba Esau na Isaka wakaweza, yani Yakobo na, sorry, Jacobo na Esau, Jacob and Esau. Jacob akapata kupendelewa na Mungu. Wacha niwaelezee kwa nini nasema hivyo. Huyu jamaa, there are challenges zenye zilimpata, ile blessing yenye ingekuwa ya mtoto wa kwanza, lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, si mpango wa binadamu, ikatoka kwa mtoto wa kwanza ikaenda kwa mtoto wa pili ambaye ni Yakobo. Ikaendelea, akaenda huyo jamaa amefika mahali anaenda kupata mpenzi. Jamaa akapita hapo, akaenda akafanya kazi kwa miaka ngapi? 7. Kufanya kazi kwa miaka 7, alikuwa apate mke wake ambaye alikuwa amemfanyia kazi. Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa aliweza kupewa Lea ambaye si yeye alikuwa anamtarajia. Lakini akaweza tena kuongezea miaka ingine 7 ili akaweza kumpata Rachel. So hata Jacob anauliza father-in-law wake Laban ya kwamba kwa nini unidanganye? Mbona umenifanyia hivi? Unaona? Sasa huyu ndugu alipokuwa pale kwa Yakobo, kuna kwa Laban, kuna venye walikuwa wameelewana, akamwambia ya kwamba zile vitu ambazo kwa mfano kama ni wanyama, akamwambia wale ambao wako na madoadoa utaweza kuwachukua. So Mungu naye akaingilia kati, akachukua hawa wanyama, akaweza kufanya mapenzi yake. Wale wanyama wakawa wanazaliwa madoadoa. Kila mnyama akizaliwa anatoka akiwa nini? Madoadoa. Hata huyu jamaa akaona ya kwamba huyu jamaa atatoka huku kwangu akiwa tajiri sana, niache nikiwa maskini. Mwende msome hiyo historia vizuri, inakuwa inapatikana pale Genesis chapter 28 up to Genesis chapter 32 hapo. Mtaweza kupata hiyo hadithi vizuri. Ninaipitia tu juu kwa sababu ya muda. Ya kwamba Yakobo hadi kuna wakati ilifika huyo ndugu Laban akaweza kuchukua hawa kondoo wa kiume akaweza kuwaficha ili Yakobo asiweze kupata nini? Ile utajiri. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa kwa upande wake, Jacob had the favor of the Lord. So akaweza anaweka kamti hivi kanini ka kondoo kakiruka kanapata nini? Kanapata mimba, kanazaa. Wacha niwaambie watu wa Mungu, kuna wakati inafikanga binadamu anaona ya kwamba amekufungia baraka kabisa, lakini tunasahau ya kwamba kunaye Mungu ambaye ako na uwezo wa kila kitu. Kwa kutamka tu aliweza kutamka kila kitu kikawa. Lakini sisi wenyewe binadamu tena tunafika mahali tunajisahau ya kwamba Mungu hana uwezo. So hata kama alinyang'anya kondoo wa kiume, lakini Mungu akafanya mapenzi yake, hizo kondoo zilikuwa zinajifungua tu. Zilikuwa zinajifungua tu. Yakobo akatoka kwa Laban akiwa na utajiri wa kupindukia mwingi sana. Mapenzi ya Mungu, the favor of the Lord. Mungu akiwa upande wako, hakuna jambo lolote ambalo litaweza kufanya nini? Kukutetemesha. So the favor of the Lord, Nuhu akapata the favor of the Lord. Je, wewe mahali umefikia, ukijipima vizuri, unaona ya kwamba uko na hiyo kupendelewa kwa Mungu? Na kama hauna hiyo kupendelewa na Mungu, na kama unaona ya kwamba hauna, ni nini ambacho kitakuzuia usikuwe nao? Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Na God is the Lord of Lords, is our Father. Sisi ni wana wake. Unaweza kubali mtoto wako ateseke ukiangalia? Hawezi kubali. Lakini sisi ni wana wa Mungu. Chochote tutakacho tutapata kwake. Mkiomba kwa imani tutapata kwake. So tufanye nini ili tukupate hiyo kupendelewa? Tumkaribie Mungu kabisa. Tumkaribie Mungu. Tuongee na yeye, tuwe marafiki na yeye. Tutembee na yeye kama venye Enoko alivyotembea na Mungu. Tufanye mapenzi yake. Na by the end of the day, he will reward us. Amen. Hakuna Mungu, God does not waste pain.
Hata kama umeteseka kiasi gani, hata kama utateseka kiasi gani kutafuta uso wa Mungu, my friends, wacha niwaambie utapata. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, hauwezi lemewa. Pengine utaona ya kwamba huku kuko hivi na hivi, unaweza pata kuna milima na mabonde kwa maisha ziko, lakini by the end of the day the Lord will deliver us, na Mungu lazima atajidhihirisha wazi. Amina. The first thing yenye Yesu alifanya wakati walikuwa wanasafiri pale katika chomboni pale at the lake, kuna wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake wanavuka bahari, mawimbi yakaanza kupiga kwenye bahari, na ile chombo ambacho walikuwa wanatumia kusafiri waliweza kuona ya kwamba inazama. Wanafunzi wake wako na Yesu hapo, wako na Yesu hapo. Lakini sasa hayo mawimbi yalipoanza kupiga, hao watu hata wakasahau wako na Yesu, wakaanza kulia, oi tunaangamia, oi tunaangamia. Na Yesu ametulia tu hapo amelala. The first thing Jesus did, he calmed the storm. Then anawauliza, je, nyinyi wapi imani yenu? Mbona nimeleta hilo fungu? Hapa duniani saa ingine unapata ya kwamba mawimbi ni makali, mawimbi ni makali until unasahau ya kwamba uko na Mungu. Hawa wafuasi wa Yesu walikuwa na Yesu pale pale, lakini mawimbi yalipowapiga walianza kupiga nduru wakisema, oi tunaangamia, oi tuna, na wako na Yesu hapo. Unajua mimi ningekuwa huko, naambianga washirika wenzangu, mimi ningekuwa huko, mimi ningeenda tu hapo mahali Yesu hapo nilale huko. Si Yesu alikuwa amelala huko? Na wewe enda hapo ulale hapo.
Amen.
Mbona uteseka na Yesu ako hapo? Mimi sitateseka. Huwezi teseka ukiwa na Yesu hapo. Huwezi teseka ukiwa na Mungu hapo. So Yesu anaangalia watu, anawaambia, anaona imani yao ni ndogo, lakini hadi anafika mahali anasema mungekuwa na imani tu kadogo kama kadogo tu, hata mnaweza sema hiyo milima ifanye nini? Iondoke, na ikawatii iondoke. Kuwa na imani na Yesu. Wacha kusema ati usikuje kwa Yesu ukikakaa kidogo, ukikakaa tuseme huko kanisani, alafu ukikakaa baada ya muda kidogo unaanza ukipatwa kashida kidogo unasema wacha niende fulani akaniangalilie, wacha niende nikaangaliliwe na mtu fulani pale. Nafikiria mnanielewa cha ninalomaanisha. Ukipata kashida kadogo kwa ugonjwa unakimbia kwa mchawi, anaanza anachukua mapete anaanza kukufanyia hapo. Na wewe ni mwana wa Mungu na unajua baba yako hapo pale katika kiti cha enzi. Lile tu ambalo unahitaji ni kupiga magoti umwambie. Tell it to Jesus. Mwambie Mungu. Wakati Yesu alipokuwa anakufa msalabani, baba yake alikuwa ameketi katika kiti cha enzi. Aliangalia ulimwengu akaona unapotea, akamtuma Yesu akakufa msalabani. Yesu alilia sana kwa sababu ya dhambi zangu mimi na wewe. Yesu alilia sana ili tukaweze kuokolewa. Aliteswa msalabani ili tukaweze kuokolewa. So our Father who art in heaven is still there. Na ako anakujua vizuri sana hata kabla uzaliwe. Tunaelewana? Na yeye hana mipango mibaya. Unajua Biblia inatuelezea kila kitu. Ya kwamba yeye kabla uzaliwe anakujua. Kabla uzaliwe anakujua. So anaweza kujua ile ya kwamba uzaliwe ukuje kuteseka. Hauwezi. Na Mungu anasema ya kwamba ako na mipango mizuri. Sio mipango tu. I have good plans for you. Muite yeye na ataweza kukusaidia. Muite yeye na ataweza kufanikisha kila jambo ambalo unahitaji. Pengine wakati mwingine utaona ya kwamba amechelewa. Mungu hachelewi. Wapendwa, Mungu hachelewi. Mungu huja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huja kwa wakati wake. Kesha ukiomba, shinda kanisani, shinda kwa magoti. I believe, niko na imani na Mungu wangu. Tuko na imani na Mungu wetu. Hawezi kuangusha.
Wewe ile kitu unafaa kufanya, tenda mema, shinda kwa magoti ukimwambia Mungu yale yote ambayo unahitaji. And by the end of the day, the Lord will deliver.
Amen.
Ni kama wakati ng'ombe ako na wacha tu niseme, wakati ng'ombe ako na mimba, si uko na imani ya kwamba atazaa ndama na ukamue? Tukue na imani ya kwamba hatutaenda bure. God won't waste our pain. Tuko na imani the Lord will deliver us something. Mungu atatupa kitu. Tukae tukimsumbua, msumbue kwa maombi, msumbue kwa magoti na maombi, and the Lord will give you whatever you want. So leo hii nimekuja hapa kuwapa tumaini ya kwamba tunaelewa mahali tumefikia, ya kwamba kila mahali kuna changamoto. Tusiwe kama watu wa ulimwengu ambao wanasema, "Ah, ni Mungu tu tunasukuma." No, ni mapenzi ya Mungu. Kila jambo ambalo tunapata na tunalolipitia ni mapenzi ya Mungu. Tusiwe kama watu wa ulimwengu, tukue kama watu wa Mungu. Tuko pamoja? We are the light to the world. The Lord has reflected, has shone the light to us, and we have to shine it to the world. Tunaelewana? So Mungu yeye ametuangazia na sisi tunafaa kuangaza kwa ulimwengu. Hatuwezi angaza kwa ulimwengu tukilia. Watu wa ulimwengu wanakuona ukilia kama umeteseka. No, huwezi teseka. So the Lord ametuonekania na ametupa mwangaza, na sisi tunafaa kuangazia ulimwengu. Let's do good. Usiwe unapatikana kwa zile deal mbaya mbaya hadi mtu anashangaa, "Sasa huyu ni mtu wa Mungu?" Unapatikana mahali pabaya pabaya. Yaani wewe tu mahali mabaya inatendeka, lazima jina yako itajwe huko. Wewe ni mtu wa Mungu na Mungu amekuangazia, angazia ulimwengu. Hata kama uko na kidogo, share na mwenzako. The more you give, the more you get. Tuko pamoja? The more you give, the more you get. So, do not struggle, the last point, do not struggle to make Satan a winner. Shetani alishindwa. Shetani alishindwa pale msalabani wakati Yesu alisema yote yamekwisha. Mipango yote ya ukombozi wetu iliishia pale msalabani. Sasa saa hii tumekombolewa, tuko huru. Shetani alishindwa, asitutetemeshe na jambo lolote. Kama ni magonjwa, njaa, kila kitu alishindwa. Kwa hivyo, sisi ni wana wa Mungu na ni washindi. Kuna wimbo nikimalizia ambayo tunaimbanga ya kwamba, "Nimekombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi mwana wake kweli, kombolewa, na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli." Amina.
Amen.
Na Mungu aweze kuwabariki.
Amen. So, thank you, Brother Makori. Thank you for being with us. Thank you for the word that you have given us. It's a miracle to have you here. And si tunataka akuje tena? Tumpigie makofi. Whenever you are here, we kindly ask you to be with us here, and we will be very happy. Amen. Kaka, cut the message.